Mkuu wa Mkoa wa Dodoma Chiku Gallawa ameahidi kumaliza migogoro miwili ya mipaka inayohusisha vijiji vinne vya Seria Munguri, Mongoma na Chandimo na pori la akiba la Swagaswaga pamoja na ule wa gereza la kilimo la King'ang'a na vijiji vingine wilayani Kondoa. Gallawa amesema hayo wakati wa ziara yake kwa ajili ya kuzungumza na wakazi wa vijiji vinavyohusika na migogoro ya mipaka ili kutafuta ufumbuzi. Taarifa zaidi na mwandishi wetu Idi Maalim.
Migogoro ya ardhi ikihusisha mipaka kati ya mtu na mtu ama vijiji na baadhi ya taasisi za serikali imekuwa ikitajwa kama changamoto inayochangia kuchelewesha upatikanaji wa maendeleo hapa nchini. Wilayani Kondoa mkoani Dodoma, migogoro mikubwa ni baina ya mapori ya akiba ya Swagaswaga na Mkungunero na vijiji vinavyozunguka na ule wa gereza la kilimo la King'ang'a na baadhi ya vijiji vilivyo jirani. Ili kuhakikisha kwamba migogoro hiyo inamalizwa, kamati ya ulinzi na usalama ya mkoa wa Dodoma inaambatana na mwenyekiti wake Chiku Gallawa kukutana na wahusika wakuu.
Mgogoro huu hapa kikao hichi hatutaweza kujadili. Nimekuja kwa nia ya kuja kwanza nione. Unapokuwa unajadiliana kitu na kutafuta suluhu, ujadiliani pale ofisini umekaa. Nataka nione nikikaa pale tunajadili na kuwasikiliza pande zote watu wanachokisema, lakini na picha ninayo. Si ndio jamani? Sasa na mimi nataka mniamini kama mama, pamoja na kuwa mkuu wa mkoa, lakini mama ambaye ana jukumu la kulea kizazi cha leo na kijacho. Nini? Sababu sisi hatuko tayari kila siku kusikia vilio. Tunataka watu watumie muda wao kufanya maendeleo. Kwa hiyo lakini hayo ni mambo ya kuja kujadiliana na kupima kwenye mizania na kuona kipi ni bora zaidi. Na mtashirikishwa kwa maana ya viongozi mheshimiwa pamoja na wataalam na sisi uongozi wa wilaya na mkoa, tuone hili jambo tunakwenda nalo vipi. Subira yavuta heri.
Katika mikutano hiyo, mkuu wa mkoa amepokea na kusikiliza baadhi ya malalamiko ya watu binafsi, wengi wakidai kunyanyaswa na baadhi ya askari wa mapori hayo ya akiba na kuyatolea ufafanuzi.
Kama kibali huna, unarudi huko ulikotoka. Kwa sababu hatutaki hapa uvunjifu wa amani.
Sasa mbuzi yangu itakuwaje sasa kule porini?
Wewe itakuwaje uhalifu uliofanya kuja hapa? Na wewe tukufanyeje?
Sasa nimeharibu nini sasa?
Umeharibu, umekuja hapa bila utaratibu. Sisi tunataka uonyeshe kibali cha wewe ulichoruhusiwa na mkutano ulikaa wa kijiji ukakubali kuwa wewe uje uishi hapa. Ndio hiyo tunataka. Umesikia mzee? Kwa sababu hawa ndio wale ambao watu wamehama huko walikotoka, anakuja kukaa kwenye mpaka wa hifadhi. Hatuwataki. Itabidi kama hujatuthibitishia kuwa ni kweli ulipata kibali, lakini na huko pia kwenye mpaka kule hawagaiwagi watu kukaa kule. Wewe ulitakiwa uende kwenye kijiji sehemu ambayo imekubalika, hii ni sehemu ya malisho na sehemu ya kufugia, ndio hii hapa. Kama huna mzee wangu, jiandae kurudi huko kwenye kijiji chako ulikotoka. Na wengine ambao wako huko waliokuja bila utaratibu wajue hilo. Sawa jamani?
Kutoka Kondoa mkoani Dodoma, Idi Maalim, TBC.